Wahubirieni watu hawa ambao kwa kweli wana mahangaiko makubwa. Wengine wanahangaika kwa sababu ya kukoswa maarifa, wanahitaji mtu wa kuwajaza maarifa. Kama watapotea ni kwa sababu yetu sisi wachungaji, tulipaswa kuwajaza maarifa watu, na Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukoswa maarifa, kwa sababu tupo lakini hatusemi, hatubebi kitabu, hatutaji, hatumsemi, hatulihubiri neno la Mungu, watu kweli wanaangamia. Mko kwa ajili ya wokovu wa watu. Kwa hiyo mjiamini, mpate huo ujasiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu haachi kusema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mbele yake Mwenyezi Mungu bila shaka mmependeza, na hivyo basi kweli kwa ujasiri mkubwa msimame kidete kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu. Watu wanakuwa walevi, lakini hamkemei ulevi, kwa sababu pengine na nyie mko walevi. Wanazini ovyo ovyo, nyie hamsemi chochote, hatujui nyie mkoje. Watu siku hizi wanaingia kwenye mambo ya ovyo ovyo, ushoga, sijui kitu gani, tumenyamaza tu, tumekaa kimya tu, tusije tukatemwa na Mwenyezi Mungu. Nyakati za Nabii Ezekieli aliwatema wale ambao hawakuwa wachungaji wema. Na kwa Yeremia anasema nitawapelekea sasa wachungaji wale wanaopendeza moyo wangu, watawalisha kwa maarifa na fahamu. Na leo tutasikia pia kwa Nabii Amosi. Alikuwa nabii imara, mkali, anakemea wote ili haki na ukweli uweze kutawala katika maisha yetu sisi. Kwa hiyo nyie vijana, nimeamua nianze kwa hilo. Hatutapata muda wa kuwa tunawaambia waambia hivi sasa. Unapokuwa padri tayari unakuwa na maringo yako, hata uelezwi. Ukielezwa labda mpaka uelezwe na askofu tu. Wengine waumini na wengine wote wanakueleza, unavimba. Ukivimba jua kwamba hiyo ni bahati mbaya kwako, kwa sababu ulihitaji kuelezwa ili usipotoke, ulipaswa kuelezwa ili unyoke kweli kama ambavyo inapaswa kuwa. Basi tutumie muda huu kuwaombea. Tuwaombee, Mwenyezi Mungu awabariki.